Tukitoka Bungoma tuelekee kaunti jirani ya Kakamega ambapo idara ya usalama nchini imebadili mbinu ya kukabiliana na tatizo la watoto wa kurandaranda mitaani kwa sasa ikilenga mazungumzo ili kuwasihi kurudi nyumbani ili kuweza kuendelea na elimu. Mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Kakamega Dan Ndunde anatuarifu zaidi.
Kamanda wa polisi eneo la Magharibi anayeondoka Kiprono Langat amefichua kuwa wameandaa mkutano wa kuwaleta pamoja watoto hawa ambao ni takriban 500 kwa lengo la kuwazungumzia waweze kurejea nyumbani ili waweze kupata fursa ya elimu kando na kutambua talanta zao maishani.
After the Ramadan and Pasaka celebrations. That lunch is going to have quite a number of activities. One, we are going to have some games. We are going to have a medical camp. And we are going to have counseling session so that we can be able to assist those who want to go back to school and also ensure that some of them, those who are willing to go to TVET colleges also can join because of their ages. In Kakamega County, we have close to around 500 street children. They are majorly based in Kakamega and Mumias.
Kamanda huyo amekiri kuwa mbinu ambazo zimekuwa zikitumika hapo awali zilikuwa za kiimla zilizopelekea kutoelewana kati ya maafisa wa polisi na watoto hawa.
Them to fall into crime. That is why we said the earlier we intervene and ensure that we ensure either we repatriate to their families, reunite with their families, or we take them back to school, the better. The approach we used to use was get hold of them, take them to court, then refer them to the postal institutions. But we saw that one is a double jeopardy because they are already in a problem. If you take them to court, then to prison, those postal institutions, we are not assisting them.
Langat na mwenyekiti wa kamati ya andalizi Aisha Juma wamefichua kuwa wanalenga kufuatilia suala hili kuhakikisha kuwa hapana watoto wowote ambao wataonekana katika mitaa kurandaranda kaunti ya Kakamega.
To colleges, TVET colleges, also we got a small committee for that. Those who have talents, we said we are going to invite the producers.
Even after the event, we are trying to see how we can make a follow-up. There was a challenge with the team leader that now you always come for us, maybe do this event with us, but now you just leave us that way. But now we want to see how we can make that follow-up to see that they have that, the long term. We have that long-term program with the children. Yeah.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.